Asifiwe sana. Hilo ni nini? Ni wimbi. Kwa sababu mpaka mtu anafika kwenye maamuzi ama hatua ya namna hiyo, ina maana hicho ndicho ndani yake kulikuwa na utupu. Na utupu huo, kitu gani kilikuwa kinatembea ndani yake? Hofu ya shetani isiyoonekana kwa nje. Kwa hiyo sasa inakuja kudhihirika na hiyo sasa. Nilipokuja nikaenda hospitali nikamkuta siku hiyo nilipofika jioni, nini nini ndio ananipa storia. Mzee angekufa, mafundi ndo ananiambia angekufa, tumemkimbiza hospitali hivi na hivi. Mimi tayari najua nini kilikuwa kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ningesikiliza siku zile ile sauti, nikaenda nayo nikachukuliana nayo, angekufa, ningerudishwa kwa ajili ya maiti kuja kuzika. Lakini sikuruhusu ule upepo unihamishe ama unipeperushe kupitia hizo taarifa ambazo shetani alikuwa anasema na mimi. Alichokuwa anataka kufanya na kunipa taarifa, nikapeperusha ikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anapohamishwa na kupeperushwa ni kuonyesha ni nini kilikuwa ndani yake. Kuwa kumwogopa shetani sio lazima useme hi, hi, hi. Utakiri Yesu, utakemea shetani, utaonekana na ujasiri wote wa nje, lakini subiri siku kitu kitokee kwako. Kipimo chako ndo kinakuwa hicho sasa. Uje hilo wimbi litakupeperusha. Subiri uone kitu. Unaambiwa kitu kidogo tu, hata uhakika hujakuwa nao, hata unakufa moyo na yeye yuko unaisha kabisa. Unasema mimi sasa Bwana na huko kanisani ngoja nitulie kwanza. Mathalan, shetani saa ingine anapakaga watu matope. Umekaa huko, umekaa huko, kasikia kwamba yule mama yule anawadanganyaga yule ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwanza nilimuona loji fulani. Natoa mfano sasa. Nilimuona mahali fulani. Usema eti nini? Basi. Hakuna watumishi huku duniani tena. Hakuna mtu wa kuaminiwa tena huku duniani. Na kanisani sikanyagi tena. Ulithibitisha? Huyo ni mtu anayepeperushwa na kuhamishwa kwa sababu unamwambia Mungu, naomba nipe kufahamu kuhusu hili. Unaanza kumtafuta huyo mtu, unamtafuta kwenye chaneli za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua kupaka matope pia. Sasa wewe ukisikiliza yale matope unajikuta umepeperushwa, kumbe target ulikuwa ni wewe ndio unatafutwa na shetani ili uhamishwe upeperushwe. Ndio wewe ukakubali ukahamishwa ukapeperushwa. Si basi sasa target yake imeisha. Baadaye utaenda useme kwamba mimi kwani mimi siendi kwenye kanisa la wazinzi. Mimi si ile nini sawa. Ukaropoka ukasema, alafu yeye amemaliza kazi yake shetani. Baadaye unakuja kugundua ilikuwa ni uongo. Haya, unarudi tena kwenye kanisa la wazinzi? Ama utakuja kusema nini? Utasema ulidanganya. Lakini mwenye tatizo ni nani? Mimi nazungumza na nafsi ya mtu aliyeokoka kwamba tusiwe watu wa kuyumbishwa, weza kuhamishwa ama kupeperushwa. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu huyu hana hofu ya Mungu. Taarifa zozote mbaya zinapokuja, iwe ni juu ya mtu, iwe juu ya kitu, jambo la kwanza mimi nakataaga. Nasema hapana. Kwa sababu huwa anapita haraka, yani ni kitu kama hata sekunde ni nyingi. Kuna sehemu napita nasema hapana. Hapana, siwezi kuliamini hili kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Nabaki nalo nalihifadhi. Naenda nalo, naenda nalo, naenda nalo mpaka linakuja, unashangaa tu vu limekuja kujulikana kwa namna gani. Sasa hawa ni aina ya watu wa pili ambao wanahamishwa na kuyumbishwa, kwa maana wanapeperushwa na vitu. Hawa wanafunzi walikuwa hivyo walipoona Yesu anakuja tena na tena mbaya zaidi, anatembea katika maeneo ambayo watu hawaruhusiwi na hawatembeagi hapo. Kwa hiyo nani anayetembea? Wakaingiwa na hofu. Na tunamwona Petro kwa ujasiri akasema, kama ni wewe na suniamuru na mimi nije basi. Akasema njoo, kwani kuna shida gani? Njoo. Akaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, hofu. Yaani kwa sababu mtu umebeba hofu hiyo, haijalishi kuna wakati gani utajionyesha kwamba umebeba ujasiri, lakini dakika mbili tatu unarudi pale pale, maana hicho ndio kiota chako.
Kwa hiyo mtu unatakiwa kufanya nini? Kuondoka kwenye hicho kiota na ukibomoe ili kisikurudishe rudishe hapo mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akaanza kuzama, Petro akaanza kuzama kwenye maji. Usalama yake alipiga kelele, Yesu niokoe. Akaita jina la Bwana. Na hii inapelekea watu wengi tunazama. Sasa hii ni mfano wa kuzama katika maji ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini watu wengi tunazama na maji haya ya rohoni, dimbwi la adui shetani. Tunazamishwa huko, alafu tunabaki tu tukisema tumeokoka, lakini tumeshazama kabisa. Tulijaribu, tulimuona Yesu katika njia isiyo ya kawaida. Nilisikia habari za wokovu. Wa kwanza nimesema kwa mtu anakuwa ameokoka, lakini alipokea wokovu ila hakupokea nguvu, uweza na mamlaka. Kwa hiyo aliuona wokovu kwa nje. Huyu sasa aliuona ule uweza wa Yesu ukiwa unatenda kazi. Aliona nguvu za Yesu zikiwa zinatenda kazi. Alisikia, aliona, alisoma. Kwa hiyo anazijua na anajua kwamba Kristo Yesu ni Mungu mwenye nguvu na uweza wake unatenda kazi, lakini hana uwezo wa kuruhusu ule uweza, nguvu na mamlaka utende kazi ndani yake. Hana huo uwezo. Sasa na hii hakuna mtu atakaye kufanyia hayo, ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Kinyume na hapo nitabakia kuwa msikilizaji na mtazamaji. Lakini maana ya wokovu haswa tulivyo hapa ndani, kila mmoja kwa kiwango cha ukuaji wake, hivi vitu vinatakiwa viendelee kukua ndani ya mtu huyo kulingana na jinsi anavyokuwa na anavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro tunamuona, alimuona Yesu anatembea kwenye maji, alitamani kutembea kwenye maji, lakini alikuwa hana uwezo wa kutembea kwenye maji kwa sababu hakuamini ule uwezo ulioko kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo hii ni kundi la pili, kutokuamini uwezo ulioko ndani ya Kristo Yesu, na kutokuamini uweza huo ulioko ndani ya Kristo Yesu, uweza huo hauwezi kufanya kazi kwangu, hata kama nitasema mimi nimeokoka, hata kama nitasema Yesu ni Bwana, hata kama nitasema Yesu ana nguvu, lazima ndani yangu kuumbike kuamini. Lazima ndani yangu kuumbike kuamini. Kinyume na hapo sitaweza kuruhusu ile, yani Kristo Yesu hata ruhusu ule uwezo ukatenda kazi ndani yangu. Kwa sababu ukichukua habari ya Petro na Yesu, tunaona Yesu alikuwa kwenye maji bado akimwambia Petro atembee. Sio kwamba alikuwa ameshatoka kwenye maji, alikuwa bado yuko anatembea juu ya maji, na Petro naye anatembea juu ya maji. Kwa hiyo lazima ukutane na Kristo Yesu pale pale kwenye uweza wake, katika kiwango cha uweza wake. Kwa hiyo mimi nitaenda nikipanda polepole, lakini lazima niende nikipanda mpaka nije nikutane naye katika kiwango hicho. Sasa tunaona Petro alikosa huo uwezo kwa sababu ya kutokuamini. Hakuruhusu ule uwezo wa Kristo Yesu ukafanya kwake kwa sababu ya kutokuamini uweza huo, ndio akazama. Sasa watu wengi tumeokoka, lakini pamoja na kwamba tunasema tumeokoka, ni watu ambao hatuna hofu ya Mungu, hatukai ndani ya ule uwepo wake, hatuwezi kukaa kule ndani ya uwepo wake kwa sababu ya kutokuamini ule uweza, nguvu na mamlaka ya Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo haziwezi kutenda kazi ndani yangu. Kwa hiyo Petro aliishia kupiga kelele, niokoe, unisaidie, sasa nazama. Na ndio maana ukiangalia wimbi kubwa la watu waliookoka wenye wako kwenye kiwango hicho. Kila siku, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Lakini maana ya wokovu katika sura hii tunayojifunza, natakiwa ameniambia njoo, mimi ndio niko hapa, nimesimama natembea kwenye maji, na njoo, ile kukuita njoo ina maana nimesha kuruhusu utembee katika ule uweza wangu, uweza wa kiungu na mamlaka kiungu na nguvu za kiungu. Kinachotakiwa ni mimi kupokea ufahamu, alafu ndo nianze kutembea katika hii. Kwa hiyo yeye ameshaniruhusu nitembee nifike hapa. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka, hiyo iko wazi kwetu. Lakini je, hivyo nafanyaje niweze kutembea katika kiwango hicho? Na yeye kama yuko hapa, mimi siwezi mvuta yeye Nikampeleka kule kwenye kuzama kwangu, ina maana mwisho wa kwisha nitaishia mimi kupiga kelele, yeye anivute. Na ndio sasa kila siku hizo ndio kelele tulizo nazo, na hizo kelele ndio zile ambazo mimi sijasema jamani tusiombe, sijasema tusimwambie Mungu atupe nini. Mimi nazungumzia kitu kingine sana. Hizo kelele ndio zinamfanya mtu hawezi kukaa na kudumu kwenye uwepo wake. Maana kudumu kwenye huko uweponi mwake ni mahali ambapo bubujiko la ibada halitakosekana ndani yako. Na bubujiko la ibada haliwezi kukaa na kudumu ndani ya mtu ambaye kila saa Yesu niokoe nazama, Yesu niokoe nazama, kwa sababu mtu huyu bado amezungukwa na vitu vingi ambavyo vimesimama kama kizuizi cha yeye kuweza kufikia hatua hiyo. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Amen. Huyo ni mtu wa pili, ama ni aina ya watu wa pili. Aina ya watu watatu ama mtu wa tatu ni watu hawa ambao wasiokuwa na hofu ya Mungu. Ni mioyo ya watu hawa hukosa msimamo. Mioyo ya watu hawa hukosa msimamo. Mioyo ya watu hawa hukosa msimamo. Hivi ni vitu vinavyofanya kazi ndani, ni ngumu sana kuviona kwa nje. Kinachoonekana kwa nje ni matokeo ya vitu hivyo kutenda kazi. Kwa hiyo mtu anaye vitu hivi vinavyotenda kazi ndani ya mtu, ndio utakutana na mtu amebeba matokeo ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta moyo ama mioyo ya watu wa aina hii kwa kundi hili inakosa msimamo. Waebrania sura ile ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari ni wa 38. Ukosa msimamo. Mstari wa 38 anasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akisitasita roho wangu hana furaha naye. Sasa hawa ni watu ambao hawana msimamo kwenye mioyo yao, na siku zote Roho Mtakatifu hana furaha nao. Ni watu ambao kila itwapo leo, badala ya kufanya mema kwa ajili ya kumpendeza Mungu, hufanya mambo ya kumchukiza Roho Mtakatifu katika maisha yao kila siku. Yaani inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Hata akajitahidi vipi, anajikuta ameshaharibu, kwa sababu kinachomwendesha mtu mpaka anafanya tofauti ni moyo. Mahali moyo ulikoangukia, moyo unapokuwa haujabeba radhi ya kufanya kwa ajili ya Mungu, hata nikilazimisha mwili ufanye, hautafanya katika ukamilifu. Kwa hiyo moyo usipokubali kumuishia Mungu, moyo usipokubali kujitiisha, moyo usipokubali kuanguka mbele za Mungu, moyo usipokubali kujikabidhi kwake Bwana, hata nikijitahidi kwa nguvu zangu kukabidhi, ni sitaweza. Nitajikuta nayumba na sitafanya. Yaani nitakuja kukwama kwenye matokeo tunaosema. Nitasema, nitatamani, nitaonyesha kwa maneno ya kinywa changu, lakini nitakuja kugundulika wakati nitakapotakiwa kufanya kitu, sitaweza kufanya katika ukamilifu. Sitaweza kufanya katika ukamilifu kwa sababu moyo hautaniruhusu. Moyo unakuwa umeelekea kwengine na mimi ninachotakiwa kufanya ni chengine cha huku. Kwa hiyo kwa sababu moyo umeelekea huku, hautanipa support, hautaambatana na mimi, na kwa sababu hiyo sitaweza kufanya kwa ukamilifu. Ndio maana unakuta kwamba tukijifunza pia habari za ibada katika roho na kweli, kama alivyosema Yesu katika Yohana sura ya 4 mstari wa 22, 23 mpaka 24, anazungumza habari ya sisi kuabudu katika roho na kweli. Sasa alisema kwamba Baba yangu awatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Lakini tukija sasa tunakuta kwamba tunatafuta ibada roho na kweli ni ipi? Ibada roho na kweli ni ile ambayo moyo wangu Ndio unaofanya hiyo ibada, ikiwa ina support roho kujikabidhi, si nisemeje, roho, moyo una support roho wakati wa ibada, ili ibada ile iweze kufika katika kile kilele ambacho kinatakiwa mbele zake Bwana. Sasa roho inasinyaa wakati moyo hautaki. Moyo uko Manzese, unawaza sijui fulani ananidai, sijui nini alisema atakuja leo, sijui nikitoka nitamkuta, sijui fulani namdai, sijui nitoke niende nikamfate. Ile roho haiwezi kujihudhurisha mbele za Mungu kwa sababu moyo unatangatanga huko mitaani sasa hiyo. Sasa moyo huu ni moyo ambao umekosa msimamo. Umekosa msimamo wa kutekeleza yanayotakiwa kutekelezwa na huo moyo kwa wakati unaotakiwa kutekelezwa. Kwa hiyo ni moyo ambao unafanya vitu tofauti na unaotakiwa kufanya. Wakati wa kutakiwa kufanya hivi, moyo utafanya hivi. Na huu ndio moyo ambao unabebwa na mtu ambaye wakati moyo unatakiwa umpende mtu, moyo utakuwa unamchukia, lakini kinywa kinampenda. Kinywa kitasema nakupenda, lakini moyo unamchukia. Kwa hiyo moyo unafanya kile ambacho hakitakiwi kufanya kwa wakati huo, lakini unafanya.